Hello ndugu mtazamaji wa channel ya Jofrey Daudi, ninatumia nafasi hii kukaribisha tena na kukutaka tuendelee kujifunza mambo mengi yanayohusu maisha. Leo nataka nizungumze mambo matatu ya kukusaidia wakati wa changamoto unayoipitia. Changamoto, changamoto, changamoto. Awali ya yote, nilidhani labda ukiwa na biashara nzuri kubwa, basi unakuwa ni mtu wa amani na hakuna changamoto. Lakini nilienda mbali nikafikiria kwamba ukioa ukawa mme ambaye una mke, labda ukiwa na ndoa hamna changamoto. Nilifikiri labda ukiwa msomi sana, pengine utasoma na utamaliza, utapata kazi nzuri, basi hata kwenye kazi nzuri hamna changamoto. Nilienda mbali sana. Basi hatua hii sasa, hadi ninavyoongea na wewe, nipo katika utumishi, namtumikia Mungu. Na nilizani pengine katika utumishi ambao niko nao wa kumtumikia Mungu hamna changamoto. Kumbe sasa kila kona na kila sehemu kuna changamoto. Kuzitatua changamoto inahitaji uwe na moyo mpana, uwe na kifua, lakini zaidi ya yote Mungu awe juu yako. So ni changamoto gani unaipitia? Kila mmoja ana changamoto yake. Mimi na changamoto zangu, na hata wewe ndugu mtazamaji, naamini kabisa una changamoto zako nyingi mno, lakini atakaye kusaidia ni Mungu pekee. Kuna mambo matatu nimekuandalia katika siku ya leo katika kutatua changamoto. Kuna wakati ambao unazongwa na mitihani ya maisha kiasi cha kuhisi unapanda mlima kila siku, na kila asubuhi unapoamka mlima ule ule bado uko pale pale, unaukodolea macho. Maana yake hayo, hiyo ndio changamoto, bado changamoto iko pale pale inaukodolea macho. Je, ni changamoto gani maishani ambayo umepitia na kuhisi maisha yako yamefikia mwisho? Mwisho wa somo unaweza ukashare na mimi tukazidi kuboreshana katika maisha, na Mungu akubariki sana. Kwa siku ya leo nimekuletea mambo matatu ambayo yanaweza kukusaidia, na jambo la nne pia litakuwa la ziada na la msingi sana. Jambo la kwanza ambacho inabidi ufahamu, kuelewa kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ni jambo la kwanza. Haijalishi unapitia nini, ama uwe umepewa talaka, umefukuzwa kazi, umepewa barua ya onyo, pengine biashara zako haziendi, huduma yako kama mtumishi wa Mungu haiendi, mapingamizi na vita vimejaa kila kona. Haijalishi unapitia nini. Kama mwanadamu ni vigumu sana kukabiliana na changamoto. Unafika wakati ambao haukubaliani na changamoto unayoipitia, lakini hakuna namna. Ivae changamoto, tembea nayo na Mungu atakusaidia. Kwa unapopitia magumu kama hayo, kufahamu kwamba changamoto na magumu na machungu ni kawaida ya maisha yako ni jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu sana kwamba changamoto zipo. Uwe ni msomi, uwe ni mkulima, uwe ni mchungaji kama mimi, uwe ni askofu, vyovyote vile, uwe ni bosi kwenye kampuni yako, uwe ni bosi una kampuni kubwa na biashara nzuri, ni muhimu sana kutambua kwamba changamoto zipo. Na ukilitambua hilo basi, mtumishi wa Mungu mmoja akanifundisha jambo moja akisema, kila hatua ya maisha ni kona. Kwa unapofika kwenye kona fulani utadhani umefika, kumbe kuna kona nyingine inakusukuma usogee mbele. Usikwepe changamoto. Changamoto ziko kila mahali. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutambua kwamba jamani, ukweli changamoto ipo na nimekubaliana nayo, basi usikwepe, ila tafuta namna ya kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo changamoto ni kawaida ya maisha ya kila siku, ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha. Uwe mwana maombaji, uwe mwana maombi, omba unavyoweza, lakini ni sehemu ya maisha. Uwe una upako kiasi gani, lakini changamoto ni sehemu ya maisha. Ni kipimo pekee cha Mungu kukupima kuona hali yako ikoje, na hiyo itakusaidia. Kwa hiyo jambo la kwanza, fuatilia na utambue hilo, itakusaidia sana. Lakini jambo la pili, fuatilia mambo yanayokufurahisha. Baada ya kupata changamoto, baada ya kuhisi kwamba kweli hii ni changamoto, kaa chini utafakari. Ni mambo gani ukiyafanya moyo wako unasuzika? Ni mambo gani ukiyafanya amani yako inarejea? Ni mambo gani ukiyafanya unasikia amani? Ni mambo gani ukiyafanya unajisikia kabisa kuuishwa tena? Iko njia ya kufuatilia, fuatilia mambo pia yanayoweza kukufurahisha. Sio mambo yote ni magumu, lakini liko jambo ambalo unaweza ukalifanya likafurahisha moyo wako. Nisijue kwamba ni jambo gani unayapendelea. Wengine wanapendelea muziki, mimi mchungaji napendelea kwaya. Nisijue kwa upande wa kwako unapendelea kitu gani, lakini unaweza ukachagua jambo. Mwingine anakuwa na rafiki, mwingine ni kuhani, anachagua mtu ambaye pia anaweza akamsaidia kumshauri katika mambo mbalimbali, na ukajikuta tayari changamoto yako umeshaitatua. Changamoto ipo, lakini chagua pia mambo ya kukurejesha katika amani, utajihisi uko salama zaidi. Jambo la tatu ni kujiuliza swali, je, ili changamoto inakusaidia au inakuumiza zaidi? Changamoto unayopitia, je, inakusaidia au inazidi kukuumiza zaidi? Jiulize, je, kile ninachokifikiria au kutenda kwa wakati huu kinanisaidia au kinazuia juhudi zangu na kukabiliana na changamoto ninayopitia? Kwa hiyo kama unaona hakuna msaada, basi ni wakati mzuri ambao unaweza pia ukarudi nyuma ukaiangalia changamoto. Kama inakuumiza, tafuta njia ya kuweza kuachana na hiyo changamoto unayopitia. Mara nyingi watu hufikiria kwamba kuwa imara na watu wa thamani na wakomavu kunamaanisha kupitia changamoto kimya kimya bila kuyahusisha watu wengine. Anahisi kwamba anaweza akatoboa. Haijalishi umesoma, una kiwango gani cha elimu, una vyeti vingapi, una ufahamu gani, lakini inabidi utafute watu wa karibu wa kuweza kukusaidia. Wako watu wengi, majirani zako, uliye mshirika unakuwa ni wako. Kama mimi mchungaji pia na babangu pia mlezi, ambaye naweza nikamkimbilia nikamuuliza nini ambacho kinaweza kunisaidia katika changamoto ya huduma anayoipitia. Nimekuwa mfanyakazi katika taasisi mbalimbali, hasa kwenye vitengo vya fedha. Kuna changamoto nyingi sana. Kuna wakati ambao unazingirwa, kuna wakati ambao unapigwa rosi, kuna wakati ambao upotevu unaonekana. Lakini unafanya nini? Lazima unakuwa na mtu wa karibu ambaye anaweza akakusaidia katika hiyo changamoto unayopitia, na utajikuta basi kwa namna moja au nyingine unapata relief, maisha yako yanatembea kwa amani. Ukilifanya hiyo itakusaidia. Lakini jambo la nne na la msingi, mtumaini Mungu katika maisha yako yote unayoyapitia. Mtumaini Mungu katika maisha yako yote unayoyapitia. Mitume na manabii, watu wote walimtegemea Mungu kwa kile ambacho wanakipitia. Unamtegemea nani? Wengine wanawategemea waganga wa kienyeji, ni sawa, lakini watakutia hofu na utajikuta mali zako zote zinaenda pasipo kujua. Wengine wanamtumaini wanadamu, ni sawa, lakini mwanadamu naye ana ukomo wake. Fika hatua uweke tumaini lako kwa Mungu. Mungu ndiye njia sahihi ya kuweza kusaidia. Wako watu ambao walimtegemea Mungu katika maisha yao na wakatoboa. Utamuona Esther anawaambia ndugu zake kufunga, alimtegemea Mungu. Utamuona Yusufu katika yote na majaribu yote anamtegemea Mungu. Lakini bado utamuona Paulo katika utumishi wake wote alimtegemea Mungu. Wewe sio wa kwanza. Changamoto yako sio kwamba wewe ndiyo imeanza, hapana. Watu wengine wanayo, lakini neema ya Mungu inaweza ikakufunika. Mungu akubariki. Nisijue unapitia changamoto gani, unaweza ukacomment, lakini pia ukashare ujumbe na watu wengine, na usisahau kusubscribe hii channel ili kuendelea kujifunza mambo mengi zaidi. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.